Kwa hiyo tunapaswa kuombaje? Sio kama mtu anayejionyesha kwa wengine. Imeandikwa katika Injili ya Mathayo 6 na ule mstari wa 7 kwamba Yesu alisema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Sio kama wanaojionyesha kwa wengine. Namna ya kuomba. Maombi sio kwa sababu ya maneno tunayotumia, lakini maombi ni kwa sababu kile tunaomba kinaendana na msingi wa neno la Mungu, kinampa Mungu nafasi. Kwa sababu kuna watu kanisani, hata hivyo kuna wengine wanatoa hata sadaka kwa sababu watu waone walitoa sadaka. Kwetu kama Wakristo, kama tunavyoweza kuwafundisha watoto wetu, sisi tusifanye hivyo. Tutoe huku tukimwona Mungu, tuombe huku tukimwona Mungu, lakini tusiombe huku tukijionyesha kwa watu kwamba ninajua kuomba au ninajua kufanya kitu. Hapana. Na yote tuliyoyafanya ili watu watuone, Mungu anajua na anayaona. Kuna wakati tunatoaga sadaka mkanisa, kuko mara kama unakosa sadaka, roho inaanza kukuambia, na watu wakiona mimi sitoe sadaka kila mara, njoo mimi sitoe sadaka, watu watawaza. Mawazo hayo hata kama utaipata, utaitoa ili watu waone kwamba na wewe uko nato. Hapo ulitoa sadaka, umejionyesha watu waone kwamba na wewe unatoaka mkanisa. Lakini tunapaswa kufanya kitu ambacho pia Baba anayeona kwa siri aone ni kwa misingi gani umekwenda kutoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapoona Mungu, mimi njoo niwe na kosa ya kukutolea, nibariki na mimi nipate cha kukutolea. Ishia pale. Usianze kuona watu kwamba watu wataonaje. Fanya kwa sababu ya Mungu, lakini usifanye kwa sababu ya watu. So ukifanya sababu ya watu, watu watapiga mikono, watu watashangilia, na hapo malipo yao ya kwako ushayapata, sababu watu wameshangilia sababu umefanya. Lakini Mungu hatashangilia. Mungu anashangilia kama anaona unyenyekevu wako wa moyo ambao unaogopa Mungu, unasema kwa hii mali yangu na mimi nimheshimu Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapaswa kuomba kwa furaha. Paulo anasema kwamba siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha. Ina maana tufundishe watoto kwamba pamoja na yale tutamuomba Mungu, haijalishi kuna mengine yamekatisha tamaa, majaribu yameinuka, magonjwa, sijui shida gani, lakini pia tuombe kwa furaha, kwa furaha. Sasa mtu yuko anasema kwamba mtu yuko analalamika ugonjwa, tutamuombeaje kwa furaha? Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema kwa furaha. Tuombeje? Tuombe kwa furaha. Huyu Paulo ambaye anatuonyesha hivyo, alikuwa analeta huu mwongozo yeye mwenyewe akiwa wapi? Gerezani. Lakini ndani ya gereza eko anaomba, lakini kwa furaha eko anawafurahia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akasema furahini siku zote katika Bwana.
Bwana.
Pole wenu ujulikane na watu. Kuomba kwa furaha. Tumia mstari
Ya Biblia unapokuwa kwenye maombi binafsi na Mungu na hata unapojiandaa kufundisha watoto.
Ndio.
Tumia neno la Mungu kufundisha watoto juu ya maombi na umuhimu wake katika maisha yao.
Ndio. Ndio.
Jaribu kuangalia maandiko zaidi juu ya maombi ili kuendelea kukue kiroho na kama mwanafunzi wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tumia mistari ya Biblia pale ambapo uko unaomba, kwa sababu unapofundisha watoto lazima waelewe kwamba maombi lazima yapate msingi wake katika neno la Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ya muda wetu.